Salimu alimtetea sana mtoto wake kiasi cha kwamba alipoona mzigo wa lawama unamwangukia akaamua kuutupa kwa kijana aitwaye Robert, aliyelazimika kuwa baba wa Salimu kishingo upande. Hakuwa na budi, maana adhabu iliyokuwa ikimngojea ilikuwa imezidi masimango ya watu kumuita baba kwa mwana asiyekuwa wake.
Watu matajiri wanawapimia hewa makabwela. Mama Salimu ni mbinafsi sana. Yuko tayari kuharibia maisha ya mwana wa mwenziwe ili aokoe ndoto ya mwanawe.
Robert anasimulia, anamwaga mtama kwenye kuku wengi, kisa kilichomfanya kuukubali ujauzito usiokuwa wake.
Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nampenda sana Jennifer, ila sikufikiria kumfanyia kitendo alichokitendea Salimu. Alipoona yeye na mwanawe wanapatapata aibu, alinilazimisha kuchukua mzigo huo ili niokoe maisha ya baba yangu.
Baba yake Robert alikuwa na kesi kubwa mahakamani dhidi ya familia ya kina Salimu aliposababisha ajali ya barabarani alipoendesha gari akiwa amelewa chakari na kusababisha ajali iliyowajeruhi ndugu zake Salimu. Mmoja alipoteza mkono wa kulia na mwingine akapata upofu walipokuwa wakisafiri nyumbani kutoka shuleni kwa likizo ndefu ya Disemba.
Ilinibidi nikiri kuwa ujauzito wa Jennifer ulikuwa wangu na nimshutumu kwa kumsindikizia Salimu ilhali anajua mwanzo hadi mwisho kuhusu ujauzito aliyekuwa nao. Nilifanya hayo ili kesi ya baba yangu ifutiliwe mbali. Naumia sana maana Jennifer alipata aibu, kwani hata waliokuwa wakimtetea, walimu na wanajamii wengine walimgeuka na kumlaani vikali.
Jennifer, mama Richard huyu, alikereketwa sana, ila mbio za kutafuta utetezi zilikuwa zimefika ukingoni na akaamua kunyamaza ji kama maji mtungini na kuhamia kwa kina Robert baada ya kukosa pa kukimbilia, maana hata wazazi wake walishakasirishwa na kumwamrisha afunganye virago vyake kwenda kuishi na aliyempa ujauzito. Salimu na mama yake wakawa wameshinda mtihani, kwani si hata Ken Walibora alisema haramu ni haramu kwa mnyonge, ila kwa vigogo haramu hiyo huhalalishwa.